Anza kawalanguzi kwenda vijijini na kubabatiza babatiza wananchi wangu, hasa kina mama, wanakuja tumaharage twako na tumahindi, wanakwambia ngwibei yarakoroche ngibigori kilo 1 na 200. Arakajana ha arakajanwa habi bakaza bakadushahura bakatwirwa inzara, ibigori byawe wabirimye bikera ukabisoroma ukabishyira mu nzu ukajyanikira, wagenda kuguza akazi n'inda yiwe iri imbere ya hivi kumbe tunamuhitaji nalibagiwe inguha. Ndugu zangu, kwa bei ya mahindi juzi, kandi mchecheke, kandi mchecheke, kandi mchecheke. Juzi usiku watu wamekamatwa wanatorosha mahindi kuyapeleka nchi ya jirani. Wanakuja vijijini wanayakusanya kwa 200 200, 250, yeye anaenda kuuza shilingi 700 hadi shilingi 1000 kwa kilo moja ya mahindi. Tumechoka na unyonyaji. Sasa nasema mtendaji, weka utaratibu, tuanze kila kijiji kutafuta mfanyabiashara mmoja, tumtangaze, nafaka zote zitauziwa kwa huyu. Kwanza itatusaidia kwenye kukusanya mapato ya serikali, ili mara wanatoroka hatuwaoni, mpaka twende tuweke beli ya usiku ndo wakamatwe walipe faini. Lakini mtu akija nyumbani anakupiga Kiswahili figisu figisu, maneno mengi, akatakuzimba. Ukienda kuuza makao makuu ya kijiji, mahali ambako tumeteua mtu mmoja asimamie mazao, utauza kwa bei nzuri na bei itapanda. Na mimi nakwenda kuzungumza na wanunuzi wa mahindi wakubwa, waje Ngara wafungue biashara za kununua mahindi. Wale wanaotaka kununua mahindi yetu kwa bei ndogo, tuwanyime mahindi yetu, twende tukawauzie wale wanaonunua mahindi kwa bei nzuri. Na kuomba mtendaji, mkurugenzi wa halmashauri, nendeni mkajadili, mkatafute watu ambao wako tayari kununua mahindi kwa bei nzuri Ngara, wajiandikishe kwa mkurugenzi, tuwatangaze kila kata. Kwanza faida ni moja, wengine wote vishoka watazuiliwa kununua mahindi, atapata mzigo wa uhakika. Tutatengeneza mtandao wa kuwa na soko la uhakika kama ilivyo kwenye kahawa. Mahindi yetu yatapanda bei, maharage n'ubudumbi n'ibiyore siko ibindi mulima nibiki nibihoke.